Mchezo kati ya Simba na Azam FC ni miongoni mwa mechi kubwa kwenye ligi ya soka ya Tanzania, na mchezo huu ni dabi ya Mzizima, Simba wakiwa wenyeji wa Azam FC. Ni majira kama ya saa 9 hivi kwa saa za Afrika ya Mashariki, lakini hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao utatumika katika mchezo huu ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Kumekuwa na idadi ndogo ya mashabiki ambao huwa wajitokeza katika michezo hii, na hapa Toka Zamani TV imepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki kuhusiana na hali hii ambayo hujitokeza kwenye michezo hii na nini wao wanasema kuelekea katika mchezo huo.
Naitwa Mama Manji, mama wa Yanga, mwanachama wa Yanga kindakindaki. Kwa kweli mimi nataka nizungumze kitu kimoja kwa hilo mtangazaji, tena utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu mimi ninavyoona, we unajua kabisa we ni mwana Yanga au we ni mwana Simba, alafu timu yako inacheza, unang'ang'ania kukaa nyumbani baada uende ukaisapoti timu yako, inakuwa ni kosa kubwa sana. Inatakiwa utoke kule uje uisapoti timu yako, uingizie mapato timu yako, alafu ndio urudi. Sasa unasema tu mimi Simba au mimi Yanga, umekaa nyumbani, timu hujaingizia mapato. Leo siku ya leo naona mapato atakuwa ni ya Simba na jana mapato atakuwa ni ya Yanga. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye hakuja kwenye timu jana wala ambaye haji kwenye timu leo atakuwa ameikosesha mapato timu yake. Hebu kwanza jamani, tuamke. Angalia watu kwenye timu yako, lazima uende kaingizie mapato ndio urudi, kwa sababu pale unapoenda kwenda kuangalia mpira unaingizia ile klabu yako, unaingizia hela. Kwa mimi, kwa sababu mpira naujua na leo ni sikukuu, mashabiki wa Simba bado wanaendelea kula sikukuu na watoto wao nyumbani. Ikifika jioni watakuja kwenye mechi, kwa sababu mechi yenyewe si saa 1 jioni. Kwa hivyo sasa ikifika saa 1 watakuja, hilo sio tatizo. Hata jana Yanga wakati wanacheza asubuhi hakukuwepo na watu kwa sisi, lakini imefika kuanzia saa 9 watu walimiminika kama ni magari na magari hapa alijaa. Ndivyo inavyokuwa.
Naambie waje leo, kuna starehe ya soka, mtu anapigwa hapa kono kono la nyani. Azam tunawaheshimu, lakini kikosi cha Simba umekiona na alivyofanya kazi mwalimu Pablo pia umeona pale uwanja wa Mpunga pale Tabora, mtu alilala alichezea 4. Sasa hapa kapeti mbona 5 kidogo sana, yaani 5 tumewahurumia.
Bana, hii ni miongoni mwa dabi Tanzania, lakini sasa hivi ukiangalia saa 8 na kwenda saa 9 hivi, hali ya mashabiki uwanjani sio wengi kama ikiwa dabi ya Simba na Yanga.
Asili tarehe 1 watu wanapiga mpunga kwanza. Sasa hivi ndio wanapiga piga mpunga mida ya saa 9, vibe kama lote hapo utaliona.
Kwa unaamini uwanja
Sana sana.
Ukitazama kikosi chako cha Simba unafikiri nani ambaye anaweza kukupa ushindi kwenye siku ya leo?
Simba ukiwatazama wanacheza kama timu zaidi siku hizi. Kwa hivyo kila yote ana uwezo wa kutupa matokeo. Pale mbele Kibu yupo, Arabi Maestro, mzee wa soft touch pia yupo pale. Sijakiona kikosi lakini na waamini wote pale, yani wacheza kitimu. Kwa hivyo kila mtu anaweza akatupa matokeo ambayo tunataka.
Unayemhofia kidogo
Azam, mbona wa kawaida sana wale. Hata benchi wapati, hata benchi wapati huku upande wa wakivuka, hata benchi wapati nafasi.
Baada ya mchezo huu safari Mapinduzi, wananchi wanawasubiri kule.
Kaka, yule sio level yetu ujue. Sio level yetu. Hatuaki kusema sio level yetu. Sasa hivi tunasubiri wakubwa wenzetu Kenya RS Berkane, unajua ndio shughuli zetu zile. Tumesema hawa wadogo wadogo, lakini kwa sababu ni utaratibu, ni nchi yetu, lazima lazima tucheze nao, si ndio? Ndio hivyo kwa sababu ndio utaratibu, lakini mambo ya kusema mwananchi sisi tunamwona tulimbeba, tulimbeba mgongoni. Hatua ya kwanza tu chali kama kawaida yake, baskeli ambao chali.
Majina yangu naitwa Frenki Sebastiani Soga, shabiki wa Da Young Africans. Mechi labda tusubiri tuvute muda kidogo, maana muda bado. Watu watakuwepo, watakuja. Tuseme mechi za Simba na Azam waga haina mashabiki wengi. Mashabiki wanakuwa kidogo.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu mashabiki wao ni wale wale tu. Kuta mashabiki wa Yanga wanaenda kuisupport Azam. No, mashabiki wale wale wa Simba na Yanga. Mechi ya leo itakuwa ngumu kwa sababu kila mtu anatafuta pointi 3 kutokana na Simba. Kwa mfano Simba atabidi apambane sana kutokana na gap aliloachwa na Yanga. Kwa hiyo itakuwa mechi yani sio rahisi, unaona. Sababu Simba wenyewe akifanya mzaa, ajibu anajaza majalo, Dube anatupia goli.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu sana. Kikubwa ni kila mtu tu a concentrate kwamba anataka pointi tatu. Kwa hiyo anatakiwa wajitahidi tu kwamba apate pointi tatu. Mimi ninachoombea Simba afungwe ili gap liwe lizidi kuwa kubwa.
Naitwa Ramadhani Mohamed. Ya, mimi ni shabiki wa Simba lia lia kabisa.
Kuelekea kwenye mchezo leo dhidi ya Azam, una lipi la kusema?
Mechi ya leo kwanza ni watoe hofu mashabiki wenzangu wa mnyama kwamba leo sisi tunachoenda kukifanya ni kuwapatia zawadi ya mwaka mpya.
Unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana, unyama ni mwingi sana. Kikosi kiko vizuri, kikosi kiko vizuri kabisa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa, kwa sababu leo Azam tunamlambalamba tu. Leo tunamlambalamba tu. Yaani hana ugumu wowote. Hana ugumu wowote, yani Azam leo tunamlamba tu.
Kwa hakuna mchezaji yote au Azam ambaye anakutia pressure kuelekea kwenye mchezo.
Hakuna mchezaji yeyote, kwa sababu ukiangalia wachezaji wao ambao waliokuwa wanawategemea sidhani kama leo watakuwepo, na hata kama wangekuwepo kwa kikosi cha Simba hawawezi kufanya chochote, kwa sababu kwanza tuna ngome ya ulinzi ambayo iko madhubuti, yani kama Fort Jesus, yani ni uhakika tunachokifanya. Manake leo Azam kazi anayo, kazi anayo leo, yani sidhani kama anaweza akatoka kwenye mtego wa Simba.
Ukitazama sasa hivi mapema kabisa, lakini bado muda kama huu mashabiki sio wengi hivyo.
Ndio. Ni kweli kwa sababu ukiangalia muda wenyewe na muda ambao mechi inatarajiwa kuchezwa, nafikiri muda bado ni mwingi sana, na ukizingatia sasa hivi watu kama hivi leo ni siku ambayo watu wengi wanafurahi kusherehekea mwaka mpya. Kwa muda ambao umepangwa wa mechi, nafikiri kwa sasa hivi watu bado wanafanya maandalizi, lakini muda utakapofika nafikiri nyomi utaliona. Unatujua vizuri Simba, hatunaga show ndogo, hatunaga kazi ndogo, shughuli ndogo hatunaga. Dimba hili sisi kawaida yetu kulijaza. Nafikiri
Lakini hii ni dabi kubwa ambayo ilitegemewa mpaka sasa hivi at least hata vibe lionekane hapa nje.
vibe ndo kama hivi kwamba muda kama huu watu wanaanza kusogea sogea, japokuwa muda bado, lakini naamini kadri muda unavyosogea ndivyo ambavyo vibe utakuja kuliona vibe, utaliona vibe la kutoka.
Jina langu kamili naitwa Deo, ni mshabiki wa Yanga. Hawa wanaenda kucheza leo ni watani wetu, wote ni watani. Isitoshe dabi ya Simba siku hizi na Yanga haina nguvu kama Simba ya Yanga na Azam. Tuliona hata juzi Yanga alivyocheza na Azam, tunaona kuna vitu ambavyo tulivyovichukua kwa Azam, tuliwafunga kiulaini sana. Simba kama atatumia mfumo wa Yanga anaocheza, kwa sababu uchawi mkubwa ulioko kwa Simba saizi ni kocha Pablo. Huyu kocha Pablo waliompata saizi Simba amepata kocha ni mzuri. Kocha hana mfumo kama wa zamani Simba aliyokuwa wanaenda nao wa Gomez. Yaani mchezo wa leo sisi tunawaombea ndugu zetu hawa watani wetu Simba. Tunawaombea ushindi kwa sababu sheria baba ashafungua jana, tumeona baba amefungua jana. Kafungua dimba, leo aendeleze mwaka mpya, si akauharibu mwaka mpya kwa sababu baba ashamuonesha njia.
Ya kwanza hii hapa.
Oyo!
Chawi mkubwa.
Alamba.
Chawi mkubwa mapi yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo Azam anakufa?
Ya nakufa tano baba.
Kitu gani kinakupa ujasiri kiasi?
Kikosi bora ninacho Tanzania hapa, Afrika Mashariki yote wanajua.
Lakini mchezo uliopita wa kumaliza msimu ilikuwa ni draw ujue.
Draw. Hiyo draw sana, ngoja leo kama utaona draw tena.
Anakufa ngapi Azam?
Nishakwambia tano, nataka nieleze ngapi?
Hizo unakula?
Tano.
Kwa hiyo hizo tano ndo zinamaanisha ushindi wa Simba.
Ushinde kabisa. Tano na kuendelea.
Naitwa Ali Mandai.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga. Kitu kinachotokana sasa hivi kwamba kwanza mechi ni saa 1 na muda bado sana sasa hivi, na kuchanganya na hizi sherehe sikukuu hizi muda bado, lakini na imani mpaka majira saa 10 watu watakuwa ni wengi, kwa sababu Simba ina watu, Azam ina watu, na kila mtu anataka kuangalia timu yake inafanya nini. Ila hawa wagonjwa FC leo hawatoki.
Wagonjwa?
Wagonjwa FC leo hawatoki.
Kujitambulisha majina yako.
Naitwa Saidi Kimei. Natokea Mbagala, Dar es Salaam.
Ni shabiki wa Simba.
Sasa unauliza tena, si rangi unaiona Simba hii?
Mapema kabisa kwenye mchezo wa leo, nini siri ya kuja
Familia nini, tunataka tuwahi tukae sehemu nzuri ili tuone game vizuri.
Game ya leo unafikiri matarajio yako kuelekea kwenye mchezo?
3 bila.
Tatu Azam FC ni miongoni mwa timu bora.
Bila.
Kitu gani kinakupa huo moyo wa kusema leo Azam anakupa tatu?
Azam sio bora sana kivile kwa sababu hawana wachezaji wazuri mwaka huu.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo Azam yaani hamna
Yani mapema hamna tatu.
Mchezaji gani ambao unafikiri leo anaenda kuwapa furaha mashabiki wa Simba?
Kagere, Kibu na Larry Bwalya.
Kwa uchache hayo ndiyo maoni ya wapenda soka wa Tanzania kuelekea katika mchezo wa dabi ya Mzizima, Simba wakiwa wenyeji wa Azam FC, mchezo utakaopigwa saa 1 kamili za usiku hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kama wewe ni mpya basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio, ili unapata notification ya mambo mapya. Lakini kikubwa sisi leo tuko hapa kuhakikisha unapata kila kitu kuhusiana na mchezo huu. Asante kwa sasa, lakini usiondoke kwa sababu mengi bado yanakuja kuelekea katika dabi ya Mzizima.